Siku nyingine nzuri kabisa na tupo kata ya Ilemi. Of course mambo ni mazuri na mambo ni matamu kama unavyoona wakina mama hawa ni mafundi. Kama tulivyokuambia kwamba hii ni moja ya fursa kubwa kabisa mafundi ambayo imejitokeza kwao kwa ajili ya kuwashonea wanafunzi katika kata hii hapa ya Ilemi sare za shule. Niko na mama ambaye pia ni fundi. Mama, shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama kabisa. Tukutambue kwa majina ni nani vile?
Kwa majina naitwa Priska Sulisi Mwamwaja, natokea mtaa Mangaveta.
Unatokea mtaa gani wewe? Mangaveta. Siku ya kwanza unaipata taarifa kwamba kuna tenda ameitangaza Daktari Tulia kupitia taasisi yake ya Tulia Trust ya mafundi kuweza kushona nguo za wanafunzi. Ulipokeaje hii taarifa wewe binafsi?
Kwa kweli nilifurahishwa. Nilifurahishwa kwa sababu ni sehemu mojawapo ya kunufaika kama fundi. Ilinifurahisha.
Okay. Unaahidi utachukua muda gani kumaliza hili zoezi la ushonaji? Kwa sababu leo vifaa vimefika katika kata yako.
Hili zoezi kwa kuwa limefika, kwa kweli mimi nikiomba kwa siku 4.
Utakuwa umemaliza yani. Umeua kila kitu yani. Inakuwa ni safi kabisa.
Itakuwa sawa.
Hongera sana mama. Mama mwingine ni fundi hapa. Mama kwema?
Kwema baba.
Salama kabisa.
Salama.
Mambo yanaendaje?
Mambo safi.
Jina lako ni nani wewe?
Mimi jina langu naitwa Tumaini John Seme. Mimi natoka mtaa wa Mangaveta.
Na yeye Mangaveta pale.
Ndio.
Unamwambiaje Dr. Tulia kwa hili jambo ambalo limefanya?
Yaani kwanza mimi namshukuru sana kwa kutukumbuka sisi wa huku chini kabisa, kwa sababu sisi mafundi wa huku chini huwa mara nyingi tunasahaulika sana, lakini kwa hili tunamshukuru kwa kuwa ametukumbuka na tunaomba aendelee kutukumbuka kwa sababu sisi ndio wenye watoto tunaishi nao mitaani na shule ziko kwenye kata zetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba aendelee kutukumbuka na kutupa hii fursa isiishie tu hapa, iwe kama endelevu ili na sisi tuendelee kunufaika na watoto wetu wafurahie na wasome kwa bidii, wakijua kweli wana mama yao ambaye ni mbunge anawatunza, na pia hata bidii ya masomo na watahamasika hata kusoma, watakuwa na nguvu ya kusoma kwa sababu wanajua tayari wananufaika kupitia ngazi zote, mama zao wanapata ajira, pia na wenyewe wananufaika mavazi, wanasoma kwa uhuru. Kwa hiyo nashukuru.
Shukrani sana. Nzuri hiyo jamani. Mama anatokea katika mtaa wa Mangaveta naye ameshachukua nafasi hiyo hapo. Na mipango mingine inaendelea. Mama kwema?
Kwema.
Furahi mwenyewe. Shwari kabisa.
Shwari.
Nani jina lako?
Naitwa Tuganile Jackson Mwandete.
Tunawakilisha mtaa gani vile?
Ilindi.
Ilindi moja hiyo yani.
Ya Amina.
Ukipata nafasi ya kukutana na Dr. Tulia kwa hiki ambacho amekifanya, ukiwa kama mzazi, sio fundi tena, mzazi, una nini cha kumwambia?
Nitamshukuru kwa sababu amewakumbuka watoto wenye uhitaji. Kwa kweli ili hiki kitu Mungu amkumbuke na ambariki na amtunze pia.
Sawa sawa. Shukrani mama.
Amina.
Ni baadhi ya mafundi kutokea kata ya Ilemi na mitaa tofauti tofauti ambao wao wameweza kujitokeza vizuri kabisa kufanikisha zoezi hili likaenda vizuri kabisa, lakini kama unavyoona tayari mizigo imeshashushwa pale, vitambaa lakini na vifaa vingine ambavyo vitakamilisha swala zima la ushonaji katika tukio ambalo linaenda kuweka historia na kuifanya Uyole ikawa inasherehekea Januari nzuri kabisa.